Imebidi leo ndio tufike, tuzidi kumsukuma kwa ukuta mpaka peke zake kwa raha zake akubali kutoka. Kwa mujibu ya sheria ya inatumika ICC, article ya Rome Statute ambayo article namba 69 mpaka 71, ICC inafanya rules kwa procedure pamoja na evidence. Sasa hivi mimi niko na ushahidi ambayo sitoweza kuitafsiri vizuri kwa Kiswahili yake, lakini kitaalamu inaitwa ICTY pamoja na ICTR, ambayo ushahidi naenda kupeleka ICC kwa mujibu ya kiapo ambayo nimeapa iko na international legal standards, sio ushahidi ambayo inakuwa inatumika kwa macourts za Uganda na mahakama za Matanzania. Niko na ushahidi ambayo iko na international legal standards chain, iko na international legal standards chain custody pamoja na international standard authentication pamoja na international standard forensic reliability. Hii vita hatuwezi kukubali maroho zale zote ziwe zinakufa. Hatuwezi kukubali raia za Tanzania zikuwe zinauza njugu kwa sababu ya watu 11 wakuwe na raha. Sasa kwa hii habari nawapa, muniombee sana. Watakufanya yoyote naweza wakuweze kuniua, kwa sababu niko na ushahidi ambayo ina legal international standard. Kiswahili yake najaribu kutafsiri kwamba ushahidi ambayo niko nayo imekizi vigezo vya kisheria vya kimataifa, vigezo vya authentication za kisheria za kimataifa, na niko na ushahidi ambayo inahusiana na forensic reliability ya kimataifa, inathibitisha watu 11 wameshiriki mauaji ya zaidi ya watu 10,000 kwa makusudi, kwa kutoa amri, na wanajaribu kuficha hiyo ushahidi. Sasa niko na, nikisema ndugu yangu kwamba niko na International Legal Standards Chain of Custody, Authentication and Forensic Reliability, maana yake hii ushahidi ambayo niko nayo si kama tu imethibitishwa na watu ambaye mtu ambaye ako kawaida, imethibitishwa na watu ambazo wanaaminika kwa mifumo ambayo inaaminika kwa vigezo vya kimataifa, zile vigezo ambazo duniani zinatumia kuthibitisha jambo kama ya kweli ama uongo. Niko nazo tayari. Ushahidi ya kwanza ambayo niko nayo, niko na ushahidi ya biological forensic evidence. Nimemwandikia, nimepeleka kiapo, nimeapa mimi. Mimi ni muumini ya Mwenyezi Mungu na namwamini Mungu. Nimeapa kwamba niko na ushahidi ya biological forensic evidence kwa watu waliohusika na mauaji iliyofanyika Tanzania. Niko na ushahidi ya damu, niko na ushahidi ya saliva, niko na ushahidi mpaka ya nywele. Tuko na ushahidi kwa ufupi ya DNA evidence. Tuko na ushahidi ya fingerprint evidence. Tuko nayo kwa watu walikuwa wameleta masilaha na vipi masilaha zimetoka. Tuko na ushahidi ya ballistic na weapon residue evidence. Tuko nazo ambayo tumekula kiapo, tuko tayari muda yeyote kwanza sasa. Rais Tomoko Akane akiniita nitaapia pale. Niko na ushahidi ya autopsy and medical forensic evidence. Niko na ushahidi nyingine ya mass grave forensic exhumation ambayo inaonyesha mapicha ya mawatu walikufa kwamba ni binadamu za kweli na haijakuwa edited. Niko na ushahidi ya documentary evidence. Niko na ushahidi mbaya zaidi ambayo hizi watu 11 hatakuja tena kuona jua inatoka vipi, itakufa jela. Niko na ushahidi officially ya communication ambayo iko nazo ma emails, iko na diplomatic notes, niko na internal memos, niko na military radio logs. Na majeshi ya Tanzania inajua kama hizo vitu sasa Niko nazo. Shahidi nyingine, niko na identification documents, niko na majamaa ziloletwa, niko na military IDs zao zimetumika na mauaji, kwa sababu ile watu ambayo wameona wamevaa uniform inatoka kitengo cha intelligentsia ya polisi ya Tanzania. Tuko na military ID zao na nani kawapa hiyo amri. Tupo na ushahidi ya victims ambayo hii naamini ndugu zangu, mtakuja kunikimbia wale ambazo watu wameteswa na wameuliwa ndugu zao wakihitajika kuletwa hapa kwa maushahidi. Mbaya zaidi iliyonifanya nikuwe na very confidence kama hizi jamaa zinakufa jela sasa, niko na ushahidi ya map pamoja na satellite imagery, niko na ushahidi ya GPS data zilizofanyika makao makuu ya usalama taifa pamoja na kwa jeshi, ambayo imeonyesha movement of troops, ile majeshi na mapolisi ikiwa inatoka na silaha, na location of attacks ambayo ilikuwa ikiongea kwa radio frequencies ambayo niko nazo na nimewatouch leo majeshi tayari ameona kama kweli niko nazo. Ndio maana tukakuwa na manguvu ya kuwapigia masimu. Sasa hii ushahidi ambayo niko nayo ya maps, satellite imagery pamoja na GPS data ndio ilomfanya ilitumika kwa investigation ya Darfur, ikafanya yule mjamaa akakuwa majela. Tuko nayo tayari. Mbaya zaidi, niko na financial record ambayo za watu ilikuwa na manyumba ilikuwa inatumika na mapesa ambazo Rostam Aziz, Bwana Abduli na kuna mjamaa mmoja najua hamwezi kutegemea kama utafuteni kwa picha, anaitwa Omar Haji Heri, ni mjamaa wa Zanzibar ambaye hamujawahi kumtaja, kahusika na mauaji haya. Niko na ushahidi yake ya wazi kupitia radioactive frequencies, radio frequencies.
Rudia tena, anaitwa nani? Anaitwa nani Habili? Anaitwa Omar nani?
Haji Omar Heri kachaguliwa na rais, every time unamkuta na Samia anaitwa Haji, sio Haji Omar Heri, anaitwa Omari, nitawekea majina yake hapa nikifungua hizo file.
Okay.
Haji Omar Heri hivi nitaisoma uzuri. Niko na shahidi nyingine ya radioactive ya Bwana Waziri, na hizi kidogo nitawatajia. Okay, mbaya zaidi niko na audio evidence ya radio voice pamoja na frequency signals ambayo iko na military radios, walkie talkies ambayo ilikuwa inatumia wakati wamezima data, wao walikuwa wakitumia na VHF na UHF system, kwa sababu ile wamezimia watu mawasiliano, wao wakapata manguvu. Tayari tuko nazo. Tuko na voice recordings na radio frequency, kwa sababu tuko na radio frequency intercept ambazo tumekuwa tukizifanya. Sasa tumeziweka kwa salama. Niko na mobile phone audio and metadata ambayo nimewaambia mwanzo kwamba hizi mambo zote ziko na international standards, ushahidi yake. Metadata ambayo inaonyesha GPS cells tower pamoja, kwa sababu hawa jamaa kumbe wakati imezimwa communication kuna watu maalum zilipelekwa namba zao TCRA na masimu zao wakakuwa wao wana mawasiliano ya moja kwa moja bila ya kuzima, hata kama internet hakuna, wao wakawa wanaongea. Tuko na voice note the WhatsApp, tuko na electronic digital evidence iko pale, tuko na CCTV footages za kwa maduka ambayo mapolisi imetumika kufanya hizi mauaji, tuko na social media evidences. Mbaya zaidi, tuko na testimonial evidence tayari. Tuko na testimonial evidence tayari. Sasa tumepata physical evidence ya weapon ilikuwa inatumika ile na pamoja na shell casings. Shell casings maana yake ile silaha ilikuwa inapigwa inakuwa kitu yake inadondoka, ile case inadondoka, tuko nayo, tumeonyesha nchi gani imesajiliwa, inaonyesha kwa sababu ukikuwa na case iko namba ya usajili ambayo inaonyesha ile silaha imenunuliwa wapi, kwa leseni gani na imetumika nchi gani. Tuko na shell cases.
Iko nayo tayari. Tuko na cyber pamoja na computer forensic evidence tuko nayo tayari, na ni hizi mambo zote nimeambatanisha kwa kiapo yangu ambayo nimepeleka kwa Tomoko Akane. Nimeambia kwamba kile kiapo ambayo nimefanya ilikuwa na page 168 kwa sababu tu ya hizi mavitu zote ambazo tumeweka. Sasa ndugu zangu, sasa hivi kwa sababu tu nimeithibitishia jeshi la wananchi wa Tanzania kwamba niko na hizi mambo, na kwa sababu hii mambo ikuwe haiendelei, tumempa nimetoa mpaka tarehe 1 Disemba kwa raha zake akuwe amejiuzulu bila ya hizi mambo kukua mbaya zaidi. Kama rais atajikuwa anadanganywa na mawatu, naomba aongee na viongozi wa majeshi wamuoneshe hizo taarifa ambazo nimepeleka tayari kwa jeshi la Tanzania kuambia niko nazo. Labda kidogo ataweza kumweleza ni kwa nguvu mara ngapi hii jambo ni hatari na tuko serious nayo. Hakuna damu ndugu yangu ikuwa imemwagika, tutaiweza kuiacha ikuwa imemalizikia hivyo, kwa sababu amekuwa na kiburi ya kuonesha kwamba yuko tayari hata kama tukikuwa tunamshtaki na bwana Haji Omar Kheri, kama ilikuwa tunamshtaki asitoke kwa nje ya nchi, tuko na mfumo ambao tutamkamatisha na tutampeleka ile sehemu anatakiwa afike. I promise you. Ile watu wanataka kunijua nani watajua hii mambo hivi inakwenda. Sasa leo
Hey, hey. Ah, afadhali moyo wangu naanza kutulia. Watu 10,000. Mungu anakujaga hivi hivi, anakuja na baraka zake. Wameshamshusha hapo, lakini hata wakimshusha kwa hayo ma evidence yaliyopigwa ya Kiingereza hayo, hey, hayo ma testimony, mastima nini, kuna dadeki. Yani leo ni ung'eng'e mtupu, ni ung'eng'e mtupu. Yani watu leo hamjawaambua kitu hapo, tusidanganyane hapo, tunajua tu kwamba hey,
Yaani Sama huyu mama akichomoa hii, yeye ni mwanamke na ngapi? Hii achomoe hii.
akichomoa na hapo hata hilo jina lililotajwa si jina la mumewe hilo.
Afu huyu Omari Heri huyu nimemfuatilia hapa. Alishaingia kwenye skendo pia. Asa huyu jamani noma, au jamani mdukuzi. Huyu mshikaji ni wa Zanzibar.
Yaani huyu jamaa sio mdukuzi. Yaani huyu ana elimu ambayo yani elimu ya nini, sijui elimu ya namna gani.
Dade.
No. Kumbe unaweza ukawa una chati na mtu mjui elimu yake. Mungu mkubwa huyu.
Hachomoki. Yaani kwa hizi nondo hachomoki. Yaani mama hachomoki. Wazee naombeni mnifollow account yangu back up hii hapa.
Kwa hapa wamempiga nyundo kabisa.
Naombeni watu wote 1800 kama hujanifollow kwenye account, naomba nifollow kwenye account ni backup.
Hapa watakuwa wamembani.
Arudi, anarudi, arudi huyo bwana.
Tuko 1.8 jamani, mtu follow tu is like umefollow tu watu wawili.
Hebu arudi haraka. Jamani msiondoke watu wa Instagram. Niko na watu wa Instagram kama 300, 400 kasoro wana follow, wana nani wanafuatilia. Mmesikia lakini kwanza hizo evidence anachomokea wapi?
Dakika ngapi?
Ya kwa wale watu ambao labda hawaelewi ni kwamba hizo shells ni yale maganda ya risasi.
Ajiuzuru kesho, atajiuzuru. Okay.
Yeye tukiwaambia Samia anadondoka, mnafikiri tunaigiza.
Okay. Jamani, fanyeni maombi, fanyeni maombi, fanyeni maombi, fanyeni maombi, huyu mtu asije akamletea bugza akatekwa au nini. Tufanyeni maombi. Hii ni Mungu katuletea baraka jamani. Maiti zi nyingi mno jamani, maiti ni nyingi mno. Kila mtu asali. Wamempiga bani, lakini bani sio ya dakika nyingi. Tuombeni nini? Tuombeni Mungu jamani.
Guys, mnifollow, follow ni account ya sasa. Follow ni account tafadhali.
Tuombeni Mungu jamani, huko makopa kopa na tule tuishara twa Mungu twa kuweka mikono hivi jamani.
Please.
Kopa kopa na Mungu, gusanisha mikono pale, ishara ya kumuomba Mungu.
Aizi.
Jamani, tumuombeni Mungu jamani, ameua wengi mno. Mmeona kumbe ni mipango imepangwa maksudi.
Kama uko hapa TikTok naomba share live.
Ya kia Mungu jamaa, huyu jamani kiboko.
Share live watu wengi waje.
Unasikia bwana Nurubazi? Nurubazi?
Yo. Yo.
Bana, kuna watu wamesoma, kuna watu wana elimu. Jamani, na kopa kopa na kopa kopa na kopa kopa.
Huyu jamaa ni kichwa. Huyu jamaa sio limbukeni.
Haya jamani, mikono inatosha na kopa kopa. Kopa kopa saizi, acheni hayo.
Nuru, tunashinda, tunashinda bro, tunashinda, tunashinda hii vita, tunashinda, tunashinda, tunashinda guys,
Tunashinda paka, tunashinda paka. Tumaini yani
Jamani, Mungu katuletea, Mungu katuletea, Mungu katuletea mtu wetu, Mungu katuletea mtu wetu.
tunashinda, tunashinda, tunashinda.
Huyu jamaa bana, siwezi kuwaficha. Mimi nilikuwaga nikifundisha mambo yangu ya safari, namuona pale chini akicomment comment, lakini sikujua kama na comment na mtu mwenye akili ya namna hiyo. Jamani, weka makopa kopa. Makopa kopa. Na kilichomsukuma Abil kujiingiza hivi, alilia sana siku zile wale waliopasuka ubongo na nini. Amelia sana kwa kweli, amelia sana huyu kijana, mimi nilishuhudia. Aliumia sana. Kwa hiyo akasema elimu nilionao kwa nini nisiitumie kutetea Watanzania? Jamani, weka makopa kopa kwa Abil, yani weka makopa kopa. Wamempiga bani kwa maneno anayoyaongea, sio mchezo. Sio mchezo. Anasema hii taarifa iko jeshini huko. Kwa hiyo mama hii anapoongea ongea kwa mama alitakiwa adili na wale marehemu. Yaani alitakiwa adili na mambo ya waliokufa. Yaani amejifanya amesahau, anaanza kudili na kina Baba Levo.
Na
hii chomoki.
Yaani
unasikia Blaza Sama? Mi ni mshauri tu huyu mama aachie nchi mapema, na najua anatusikia
Sasa hivi wala sasa hivi anasikia kitu chura kiziwi, asikii chochote.
Kwa hii taarifa ya leo wanamfikishia.
najua wanatusikiliza, wakae tu pembeni, wasimbani Habili wale shule.
Kwa hii taarifa wewe Abili kaamua kuvaa mabomu hayo. Maana hii ni kuvaa mabomu, kesi kubwa hiyo. Kesi kubwa hiyo. Mtu kaamua kuvaa mabomu mwenyewe, anasema kwamba niombeeni naweza nikafa saa yoyote. Na ni kweli. Ni kweli wakina Rostam wana mapesa mabilions na mabilions, wanaweza wakamtafuta. Jamani, tuombeni Mungu.
Ah,
Tuombeni Mungu, tuombeni Mungu, atoboi mtu hapo.
Guys, kwa mashehe endelea kupiga dua huko mwenye kuomba.
Pigeni dua.
Tunaomba, tunawainua Watanzania wote kwa damu iliyoko ndani yako, ya damu ya Yesu. Tunawainua wote waliopo, wakaitike kila mmoja kwa sauti yake kuja kupambania taifa lake, hata wale ambao wamejificha, hata wale wanaoogopa, tunawainua tena na kuwaita kwako tena, tukisema kila mmoja atasimama na kusema, Tanzania ni nchi yangu, sitaiacha iangamie, sitawaacha watu wauawe, sitawaacha waonewe. Tunakuomba Yesu, kasimame na malaika. Tunawaambia malaika wa ile nchi, msikubali mtu aondoke mpaka ahukumiwe kwa hukumu inayostahili, akasimame kwenye hukumu inayostahili, akapokee kile ambacho kinastahili yeye kupokea. Tunakwambia Yesu, usikubali watesi wetu wakale tena wakaishi vizuri. Tunaamrisha ile anga ikawakatae, ikawaache chini, ikawamwage, isiwakubali kabisa kwa fitina yao na kwa uzalimu wao. Nao hivyo hivyo, Bwana Yesu, geuza panga lako, wanyoshee, wafate, waangamize, wateketeze, usinyamaze. Tunakushukuru Bwana Yesu na tunasema asante tena, na kipindi hiki tunaendelea tukiendelea kukwambia asante, na tukijua kwamba ushindi wetu umekaribia, na tunaweka ulinzi kwa wale wote ambao wanatakiwa kutusaidia, ukawalinde. Tunajua adui ana njia nyingi za kutaka kuwatafuta, lakini wewe Bwana Yesu utakuwa pamoja nao, utawalinda kama ambavyo ulimlinda Daudi akamua Goliati. Tuna Goliati wetu yuko mbele, Daudi wetu kasimama. Ni kombeo tu, haihitajiki hata vita. Hatutabeba silaha, tunabeba kombeo, tunakujia wewe Goliati, tutakuua wewe Goliati, tutakutoa wewe Goliati. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu utasimama na Goli wetu na Daudi wetu tunamwamini na utasimama naye wakati wote. Tunakushukuru Bwana Yesu, ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amina.
Amen.
Asante sana.
Okay, bwana Nabii naona yuko tayari, acha apande hapo. Basi dada Neema unaweza ukashuka hapo,
Sawa kaka.
apande Abil.
Asante. Asante.
Okay.
Jamani, endelea kufollow account yangu back up hiyo tafadhali.
Kabla Abil hajaanza, kuna picha yani unataka na kulia sasa. Kuna video ameziposti Mange, picha 10.
Ya hizo video pia Abili umtumie nani Sama.
Jamani, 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 mama hana haja ya kuwa rais tena, hana haja ya kuwa rais tena. Yaani kitendo cha bunge kukaa bila kuongelea haya mauaji, jamani, tukiandamana, jamani, mlioko karibu, tukiitoa hii nchi, tusiruhusu mtu yoyote kuwa mbunge katika wabunge waliochaguliwa. Nendeni mkatazame zile picha. Yaani tunateswa kama vile kama si wakimbizi, alafu mtu amemuua, wanazidi kumchindilia tena kumuua zaidi. Mtu kesha kufa, wanamkanyaga tu puani ili afe. Yaani jamani, nyie mnaotetea, nyie mashehe mnaotetea, nyie mnaotetea hawa watu, nyie mashehe, nendeni mkaangalia hizo picha, alafu mje mtuambie kwamba wale walikuwa wanaandamana wanatolewa ndani alafu wanauliwa.
Sama. Sama. Kabla hawajamshusha tena Abili aendelee kupiga nondo.
Basi malizia, malizia Abduli. Abdul nani eti Abduli nani Abil endelea.
Abili karibu, Abili karibu.
Abil endelea, ngoja nizime.
Kaka Sama, hizo maumivu ambazo mnakuwa mnapitia, mi napitia kwa mara ya 10,000 kwa sababu mimi huwa nachambua hizo mapicture na mavideo na kuwa naziona zaidi ya mara 1000 kwa siku moja. Nimekutumia picha na kuomba sana hiyo picha iweke big screen ili kila mtu akuwe anaweza kuiona. Huyu ambaye anawekwa big screen sasa hivi na Kaka Sama ni mtu ambaye baada ya wale watu kukuwa wengine amekamatwa wazima wakiwa wameandamana, alichukua bunduki akawapiga risasi kwa chumba tu wamekamatwa. Huyu mjamaa ambaye anamweka hapo, tuko na ushahidi yake. Anapiga watu, anaua watu ili wamekamatwa watu, anataka kwa kushtakiwa. Aliua watu nyingi sana. Kuna majeshi kuna mjamaa alikuwa nyuma yake, kashangaa kama huyu ni mjamaa ni mtu gani huyo. Sasa ndiyo hiyo Haji Omar Kheri. Sasa kabla sijaendelea, na kuomba sana kaka Sama ukuwa na
Sasa nani nitumie kwenye ile simu ingine au ngoja ni divert tu nione kama itakubali.
Nei tayari.
Okay. Ngoja niangalie. Unaweza ukaendelea kuongea, mimi na icheki mara moja, nitaweka kivuli kidogo kama dakika moja tu. Wewe unaweza kuendelea kuongea. Nasema Abil, unaweza ukaendelea kuongea.
Okay, iko hapa sasa. Kazi nilikuwa naomba kwanza kujua kama ile mazungumzo ya mwanzo kuna mtu yeyote ameweza kurekodi japo kwa message kidogo, akwe anijibu kama karekodi. Naomba mnipe break kidogo, siko naweza kuongea.
Sawa, hamna shida. Take break. Jamani, kuna mtu ambaye ameweza kurekodi nani? Kurekodi nani? Machozi umerekodi eh? Wow, fantastic. Shukrani. Yeah, huyu ndio ambaye nilikuwa nawaonesha huyu bwana.
Huyo ndo kaongoza mauaji yote huyo.
Ah, kudadeki wamenishusha nani? TikTok nani Instagram.
Mmemuona huyo aliyeongoza mauaji ya Halaiki?
Jamani, mkienda kule kwa Mange Kimambi lazima ulie. Mi nimetoa machozi. Wamevunjwa vunjwa.
Kuna huyu hapa anaitwa Kim 26 anasema amerekodi. Kim 26.
Machozi utanitumia na mimi. Nimerudi tena nani guys, nilishusha.
Mnamuona, lakini huyo ambaye ameongoza mauaji,
Ya, tunamuona huyo.
Ndio niliwaonyesha hata ndugu huko. Niliwaonyesha huyo.
yaani kaua watu bila huruma kweli.
Yeah,
Mimi niseme kitu brother Habili, usilie bro, ni machungu just to all of us, lakini just be strong bro, be strong. You gotta be strong.
I'm on.
Tunashinda bro, tunashinda.
Let me show you.
Wekeni na makopa kopa, wekeni na kopa,
Let me
Tunashinda bro, tunashinda bro.
msiweke emoji za machozi.
Habili, tunashinda. It's so painful, it's so sad, lakini bro tunashinda. Trust me, trust the process bro. Tumefika hatua nzuri, tunashinda. Ni mauaji, ni mambo ya ajabu, ni havielezeki, lakini
Huyu hapa niliwaonyesha last time.
Hivi kweli pale jamani, alafu wanatutumia mtu wa kuja kufanya maliziano kweli?
tuwe hodari.
Yeah?
Huyu hapa, huyu ndo ambaye amefanya mauaji.
Maliziano na nani? Maliziano wakafanya na watu waliolala kule Sekotule. Nyie hamjaona watu walivyouawa Mwanza guys.
Huyu ndo amefanya mauaji, ameshiriki kwenye mauaji huyu hapa anaitwa Omari sijui nani.
If you are talking about
Oh, Abdul, Abdul.
niki
Shindwa. Nani? Habil nitakuwa ujikaze kwa sababu kuna watu wanakusubiri hapa, jikaze bro. Tunatamani tuendelee. I know it's hard but hii safari inatakiwa tuikamilishe. Huyu anaitwa Haji Omari Heri, ndio huyo ambaye the killer.
Du, nasikitisha sana.
Mtuambie kwamba afu mtuambie kwamba hatuna sababu kweli ya kulalamika. Maana polisi wanavyo watu kisema wanavyopiga watu, yani imagine ndugu yako anapigwa vile anakanyagiwa kichwani. Mwingine amepigwa ameshakufa bado anazidi kumpiga.